Sasa nitaka tu kuweka labda kama background kidogo ili tunavyojadili tujue tumetokea wapi. Ni kwamba mwaka 1974 wakati wa serikali ya awamu ya kwanza itungwa sheria ambayo ina govern au tuseme kwamba ina control jinsi serikali inavyotakiwa ikope na kutoa dhamana ya mikopo yake. Inaitwa the Government Loans Guarantee and Grants ya mwaka 1974. Lakini hiyo sheria imekuwa ikibadilishwa badilishwa au imekuwa ikiwa inaboreshwa tuseme kwa kila mwaka. Kwa kila mwaka wa fedha wanaangalia baadhi ya maeneo wanayaboresha. Na nadhani nikiangalia hapa mara ya mwisho wakati Chenge akiwa nadhani ndo waziri nani, akiwa mwanasheria mwaka 2004 kuna baadhi ya vipengele walijaribu kuviboresha. Sasa kwa ajili ya muda mimi nitagusia tu kipengele ambacho kinahusiana na foreign loans, kwa maana ya kwamba mikopo hii ambayo tunaizungumzia hii mikopo ya nje hii, nitasoma baadhi ya vipengele kwamba vinatuambiaje ili tukope na tufanyeje wakati wa kukopa, na tunalinganisha na kitu ambacho serikali hii inachokifanya. Inasema kwamba nitasoma kwa Kizungu lakini nitajaribu kufafanua au pia unaweza kunisaidia kufafanua. Kipengele cha section namba 3 inasema authority to raise foreign loans. Inasema subjected to provision of this act, the minister for and on behalf of the government from time to time can raise from outside Tanzania upon such terms and conditions as to interest, repayment of otherwise as may be negotiated by the minister, loans of such sums as in the opinion of the minister are necessary to defray expenditure which may lawfully be defrayed. Ikimaanisha kwamba waziri wa fedha anapewa hayo mamlaka ya kukopa, lakini kwa kuangalia kwamba yale masharti ikiwemo riba, utaratibu wa kulipa, muda wa kulipa, na hali matumizi yenyewe tunataka kwenda kutumia wapi hiyo mikopo, anaweza kama anatakiwa aangalie. Sasa inaendelea inasema provided the authority conferred upon the minister by this action shall be so exercised that in no financial year shall inampa sasa masharti ya huyo waziri kwamba nitasoma tu mawili kwa ajili ya muda. La kwanza inasema the aggregate of the service cost becoming due and payable in respect of all outstanding foreign loans during that financial year and the four succeeding financial years exceed 15 percent of the average annual foreign exchange earnings computed on the basis of the annual foreign exchange earnings of the previous three financial years. Kwa kifupi ni kwamba inamwambia kwamba kulipa kwa riba na principal ambazo mtakiwa mzilipe haitakiwi kuzidi 15% ya makusanyo ya hela ambazo nchi imeziingiza, hela za kigeni ambazo imeziingiza. Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba kwa mfano bajeti ya mwaka huu inatuambia kwamba tunatumia trilioni 13 kulipa mikopo ya nje. Ukichukua trilioni 13 katika bajeti ya trilioni 46 ni almost 26% tunakwenda kulipa mikopo hiyo. Kwa hiyo tayari imesha defy hiki kipengele namba A, kwa sababu inatakiwa kwamba isizidi 15% ya mapato yetu, na hapo tunapozungumzia 26% ni total budget nzima ambayo ina include pamoja na hela za kigeni ambazo tutazipata, lakini sisi tunachokwenda kukilipa trilioni 13, ningechukua tu hela za kigeni peke yake ambazo tunazipata, tunaweza tukakuta tunaweza kulipa zaidi ya asilimia hata 70. Condition ya pili inasema kwamba the aggregate of the service cost becoming due and payable in respect of all outstanding loans, both foreign raised under this section and local loans raised under part 2 above during that financial year and four succeeding financial years exceed 30% of the average annual recurrent expenditure computed on the basis of three preceding years. Recurrent expenditure ni matumizi yale ya kawaida ya serikali, ndio tunasema recurrent, kwa maana kwamba kulipana mishahara, sikufanyaje, ndio recurrent expenditure, kwa maana kwamba anavyotaka kuservice huo mkopo usizidi matumizi ya recurrent ya serikali ya asilimia hiyo 33. Sasa kama nilivyosema, mpaka tu hapo tu, sasa kuenda zaidi kwa ajili ya muda, ni kwamba huu mkopo tu wenyewe tunakwenda kuchukua bajeti nzima ya nchi nzima.
unakwenda kulipa asilimia 26. Lakini sheria ina haimruhusu pia, inaenda mbali zaidi, haimruhusu waziri kwenda nje kukopa zaidi ya asilimia ya malipo ambayo yataenda nje ya hizo asilimia tulizosema. Lakini pia kingine kipengele ambacho tutakisoma hapa inamwambia mikopo yote ambayo utaipata ya nje inatakiwa iingiwe kwenye mfuko mkuu wa serikali, yani kwa maana ukipata hiyo mikopo ingie kwenye consolidated fund. Kuna mfuko mkuu wa hazina tunaita Consolidated Government Fund. Ikiingia kule, mtu pekee mwenye ruhusa ya kutoa hela kutoka kwenye Consolidated Fund baada ya kukubaliana kwamba inaenda kufanya kazi gani ni CAG ambaye ni mkaguzi na mdhibiti mkuu wa fedha za serikali. Sasa nije nini kinatokea saizi? Mambo mawili yanatokea au matatu. Hawa jamaa wakikopa saizi wanafanya mambo mawili. Kwanza, hela haziingii kwenye mfuko mkuu wa hazina kinyume na hii sheria ya kukopa. Lakini pili, wanaenda kuweka dhamana mali asili za nchi ambazo ukienda sasa kwenye sheria ya 2017 ya Natural Resource Endowment Act ambayo ilipitishwa wakati wa Magufuli, ambayo ukisoma section namba 5 na namba 6 inazungumzia ownership yetu na kama kuna kesi labda inatokea judiciary yetu ifanyeje, Watanzania wanatakiwa wamiliki vipi. Na hii wameikopi kwenye kipengele kwenye ibara ya 27 ya katiba ambayo nadhani wengine wameizungumzia hapa kwamba kila Mtanzania ana haki ya kulinda mali asili ya nchi hii kama Mtanzania, isitumike ovyo wala isigawiwe ovyo, kwa sababu ni ya Watanzania wote. Sasa wao wanachokifanya, la kwanza kama nilivyosema, hawapeleki kwenye Consolidated Fund ambako anatakiwa aruhusiwe CAG peke yake kuzitoa. Kwa mfano, anatuambia anakopa kwa ajili labda ya miradi ya afya, elimu, labda na kupeleka maji. Akishakopa kutoka nje hizo hela, CAG anatakiwa atoe ruksa hizo hela kwamba ni mradi upi ambao unaenda kutumika kwa ajili ya hizo hela ambazo amezikopa nje. Sasa cha ajabu ambacho kinashangaza Watanzania wenzangu ni kwamba ukisoma mikopo ambayo tunayo, yani mikopo jinsi inavyoongezeka kwa miaka hii mitano iliyopita, mitatu sorry, 2021 Machi mpaka saizi, wamekopa kwa mujibu wa ripoti ya Benki Kuu ya mwezi Machi, wamekopa zaidi ya dola bilioni 36. Dola bilioni 36 ukizidisha kwa exchange rate ya mtaani ambao tunanunua dola kwa 2880, unazungumzia zaidi ya trilioni 1. Ndio deni la serikali tunalozungumzia. Lakini wao walilikuta kama trilioni 68 nadhani miaka mitatu iliyopita. Kwa hiyo wameliongeza kama trilioni 34, 32 hapo katikati. Kwa kifupi ni kwamba kila mwaka wanakopa zaidi ya trilioni 11 na wanatenga bajeti ya kulipa na hilo deni trilioni 10, trilioni 8 hivyo. Sasa changamoto inayokuja iko wapi? Ni kwamba la kwanza, unatenga hela ya kulipa deni la taifa wakati unasema linakwenda kuhudumia huduma za afya, maji na elimu. Kwa mujibu wa Human Development Index ambacho ni kiwango cha kupima ubora wa maisha ya watu, wanakula chakula gani, wa afya zao na nini, Tanzania imedrop mpaka nafasi ya 145 kwenye ubora wa viwango vya elimu, afya na huduma za maji. Kwa hiyo unajiuliza deni la taifa linaongezeka, waziri wa fedha anasema anakwenda kutumia hizo kila mwaka ikopa, anasema tunaenda kuweka kwenye elimu, tunaenda kuweka kwenye afya. Lakini ukienda kuangalia sisi ndio wa mwisho kwa ubora wa elimu kwa hata nchi za hizi Afrika Mashariki tu ni wa mwisho. Lakini haiishii hapo tu. Idadi unapokwenda kukopa, sheria inatuambia kwamba inatakiwa iende kuboresha maisha ya hawa wananchi, kwa maana kwamba kupunguza idadi ya watu ambao wanakuwa ni maskini, kwa sababu lengo la kukopa unaenda kuwekeza, kwa maana kwamba ukiwekeza kwenye elimu, mtu ataenda atasoma, atakuwa ni mbunifu, ataweka labda kama hata kama hajaajiriwa ataanzia labda kama ni ujenzi, ni VETA, mama ntilia, atakuwa na economic activity atakayoifanya. Lakini kwa mujibu wa Poverty Index ya IMF ni kwamba idadi ya Watanzania walioingia kwenye umaskini wa kutupwa imeongezeka kutoka milioni 22 mpaka milioni 28 katika kipindi hicho. Sasa tunajiuliza hii mikopo ambayo inatakiwa ipunguze kwa kuongeza ubora wa maisha, wao wanaongeza mikopo, lakini Watanzania wanaoingia kwenye lindi la umaskini wanazidi kuongezeka. Sasa kwa nini waziri wa fedha anazidi kuwadanganya Watanzania kwamba hii mikopo ni kwa ajili ya kuboresha maisha yao, wakati idadi in terms ya numbers hawa Watanzania maskini wanazidi kuongezeka?
Hii mikopo pia, eneo lingine la tatu, inatakiwa iboreshe governance, kwa maana kwamba kuna mahali wanakopa wanasema utendaji bora wa serikali, lakini ukienda kwenye corruption index, Tanzania tuna max 40. The last time tulikuwa katika 100 tulikuwa 40, na jinsi max zako zinavyokwenda kutoka 0 kwenda mpaka 100 ndio jinsi na maana kwamba wewe unakuwa ni corrupt zaidi. Kwa hiyo index yetu the last time wanasema we were better ilikuwa 2019 tulikuwa around 19%, 18 19%. Lakini in the past 3 years corruption ya Tanzania, yani rushwa ambayo ina involve mikataba mikubwa na wizi, tumesha grow mpaka 40%, ambapo inaonyesha kwamba hizo hela tunazozipata haziendi kufanya kazi ambayo inatakiwa, ambayo ingeboresha governance na kupunguza umaskini wa Watanzania. Lakini la mwisho ambalo linachekesha zaidi, ambalo nataka nichangie ni mabishano ambayo yametokea bungeni juzi kati ya spika na waziri wa fedha. Kuna mikopo ambayo tunaichukua dada Maria, inaitwa hii ambayo anasema anachukua ya kujenga infrastructure, miundombinu, inaitwa EPC plus F, yani engineering, procurement, construction and finance, kwa maana kwamba unaipatia kampuni inafanya engineering yenyewe design, inafanya procurement ya material yenyewe, inafanya construction ya huo mradi, alafu inafanya financing ya huo mradi kampuni hiyo. Na hiyo kampuni inakuwa exempted kwenye kupitia kwenye utaratibu wetu wa sheria ya manunuzi. Hautawapitia hawa, hawataenda kwenye mambo ya sheria ya manunuzi kwa sababu wanakuja na hela za kwao, wanakuja na kila kitu. Sisi kazi yetu ni wakishatupa certificate ya bana, tunajenga labda SGR kwa mfano, tulitumia kwenye SGR kutoka Tabora kwenda Kigoma, ambayo mkandarasi wa kwanza alisema tungetumia 4.8 trillion shilling, lakini wakaamua kutumia huu mfumo kuwapatia Wachina ule mradi, wakaambiwa kwamba tutafanya sisi tutaleta hela. Matokeo yake ile kandarasi ikashoot kwa 1.3 trillion mpaka 6.2 trillion shilling. Na ile na uhakika wale ambao wanafuatia hata Luhaga Mpina alishalizungumza bungeni, trilioni 1 na bilioni 300 ziliongezeka, wakasema hawa jamaa watakuja na mradi, watakuja na hela kufinance. Lakini cha ajabu leo au jana waziri wa fedha anaanza kuomba tena hela kukopa kwa miradi ambayo ilitakuwa iwe financed na mkandarasi. Sasa na spika akawa sasa, kama mmemsikia spika akawa kama analielewa kidogo kwamba sasa mbona nyewe mlisema kwamba hii miradi inayokuja kwa utaratibu ambao hatutafanya procurement process za Tanzania inatakiwa kwamba aje na hela. Kwa nini waziri wa fedha unaanza kutumia hela zetu za Watanzania unampa mkandarasi ambaye amesema anakuja na hela zake? Huyu bwana majibu yake akaanza kusema anajibu kama Yesu, yani ndio huyu waziri wa fedha ambaye nchi imepewa kwamba yeye ni kama Yesu alivyokuwa anatoa mifano. Sasa akaambiwa okay, unaleta miradi hii ya barabara ambayo mkandarasi ili uende kwa EPF, E Engineering Procurement and Construction EPC plus F na financing, ni lazima huyu aje na hela. Kwa nini uchukue hela za serikali ukamlipe mtu ambaye amesema anakuja na mtaji? Akaa hana majibu. Sasa madhara yake ni yapi? Kwenye financing arrangement tunasema hivi, kitachotokea dada Maria hapa ni mambo mawili. La kwanza, huyu mkandarasi serikali itamlipa ili akafanye ile kazi. Atakapofanya hiyo kazi, kwa sababu tumesaini mkataba ambao unamfanya kwamba yeye atafanya kazi kwa mtaji wake yeye mwenyewe, atakapokamilisha mtaji si tumlipe, atakuja kutuletea certificate za kukamilisha kazi ambazo tutalazimika tumlipe mara ya pili kwa sababu ya mkataba unavyosema. Huku waziri wa fedha amechukua kodi zetu na hela zetu ambazo anakopa kopa, ameshamlipa tayari, lakini huyu mkandarasi bado ana right ya kutuletea demand notes na invoice baadaye, kwa sababu mkataba unamwambia yeye ndo atakiwa finance mradi. Kwa hiyo kutakuwa na double payment ambazo huu waziri tuliye naye wa fedha, bwana mkopaji hawaiambii nchi ukweli. Sasa la mwisho labda kumalizia tu ndugu zangu, ambao pia ni changamoto, wakati wa kusaini hii mikataba ya Natural Resource Endowment ambao bwana Profesa Kabudi ndio alikuwa ndio mtaalamu wetu wa hiyo miradi, ameweka kipengele kwenye ibara ya 11 au hiyo sheria ambayo ndio tunabishana hapa kwamba jamani, kwa nini haiendi bungeni? Hiyo sheria inasema eti unavyosaini mkataba wowote ambao unahusiana na maliasili ya nchi hii, the minister may send to the national parliament, kwa maana kwamba ni hiari ya serikali kupeleka huo mkataba bungeni, yani may, hawajasema shari, wanasema may, kwamba wakiamua wataupeleka bungeni ili wabunge waangalie na wasome, okay, huu mkataba unafaa kwa kutumia rasilimali zetu au haufai. Sasa tunajiuliza kwa nini Profesa Kabudi ambaye ni msomi mtaalamu anajua kabisa Tanzania imejiingiza kwenye mikataba ya kimataifa ambayo tunashtakiwa kila siku kwamba usuluhishi wa mikataba kama hii ambayo tumepigwa ile ya Canada, sio ya Uingereza, mpaka tukatuma wale maprofesa wetu. Yule mmoja akasema alikuwa anaumwa hakuamka vizuri asubuhi. Tumesaini mikataba ambayo inatuambia arbitration na makubaliano yote ya mikataba itaenda kufanyika nje ya nchi, lakini akaja na mikataba, anakuja na sheria hapa ambayo inasema eti mazungumzo yote sijui na benki ya kaunti, kukitokea na mgogoro wote wa mkataba utatumika sheria za Tanzania. Lakini mpaka kesho mali asili zetu zinakamatwa, kama hiyo ndege zinakamatwa, lakini hatuwachukulia hatua watu kama kina Profesa Kabudi wameidanganya nchi. Wamekuja wamesaini sheria ambazo ni za uongo tu, hatuwezi kuziimplement kwenye nchi yetu, haziendani na katiba yetu. Sasa swali langu, najua kulikuwa na haja gani ya wao? Wanajua tuna international agreement za hizi mikataba ambazo tumeingia, ambazo hatuwezi kufanya arbitration hapa Tanzania, lakini tunatunga sheria ambazo haziwezi kutekelezeka hapa Tanzania. Matokeo mali asili zetu zinaendelea kukamatwa tu. Ndio hicho ambacho kinakuja kwenye hii ya Korea ambayo ndio sasa ambayo tuko Korea sasa. Korea ni member ya ODA, wale ambao ni Organization for Development Fund. Yaani kuna zile nchi ambazo zimejiunga kwamba zinatoa misaada duniani, zina umoja wao. Na ukikiuka kipengele hata kimoja tu cha makubaliano ya hizo nchi ambazo ni donor fund, kwa sababu Korea wao walianzisha kitu kinaitwa OECD, Organization for International Development, Economic Development, kutoa misaada kwa nchi developing countries. Walianzisha hiyo idara yao mwaka 1987, wakajiunga na AIDA mwaka 2000 2002 hapo kwenye jumuiya ya nchi ambazo zinatoa misaada kwa nchi ambazo zingine duniani, ambazo masharti yake ukisha saini mkataba kama huu ambao tunaambiwa ni wa miaka 40, madhara yake dada Maria ni kwamba you will never tamper with the terms ambazo ziko kwenye huo mkataba ambao wameusaini wa miaka 40 mpaka utakapokuja kuisha wa miaka 40. Lakini mbaya zaidi wame pledge against rare minerals. Ukisikiliza ile TV ya Korea inasema tumesaini huo mkopo wa $2.6 billion kwa miaka, yani tutapewa disbursement kila mwaka labda dola 500,000 mpaka ifike 2.5 kwa miaka 5, lakini tumezipeg, yani kwamba tumeziweka dhamana zake ni against rare metals za Tanzania. Lakini sisi hapa Tanzania tunapewa magazeti marefu na maelezo, si mara waziri Mkumbo, mara si msemaji wa serikali, mara yule balozi aliyoko, yani mambo ya uongo uongo tu ambayo hayapo. Sasa nimalizie tu kwa kusema Tanzania, nchi yetu inapigwa kushoto kulia, kama ambavyo tulipigwa kwenye DP World, tukaambiwa hii ni IGA tu, ni international agreement, haina shida yoyote, haitatubana. Tukatandikwa vizuri sana kwenye DP World, ndivyo ambavyo hivyo hivyo tutapigwa kwenye miaka 40. Na kwa maana hivyo hizo rare metals tunazosema na sehemu ya habari tunayosema, watoto wetu na wajukuu zetu watakuja kuyatandika makaburi yetu, kwa sababu tunawaruhusu watu wachache ambao wazidi 200 kutupeleka kwenye mikataba ambayo ina madhara kwa kizazi kwa miaka 40 ijayo. Asante Dada Maria, nataka nifafanue tu madhara na content ya hii mikataba ambao wanausainisha. Naomba niishie hapo. Asante sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.